Get low when the whistle go.
Sawa.
Na moja kati ya mambo ambayo yamechukua nafasi kwa upande huu hapa, kwanza kabisa ni kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo mtu mzima AY amefunguka kuhusu ujio wa project zake kuanzia mwisho wa mwezi huu hapa. Yes, na ni moja kati ya mkali ambaye wote tunafahamu kabisa amekuwa busy sana na maisha yake binafsi tofauti na muziki, jambo ambalo hata mashabiki kama wakawa wanajiuliza uliza maswali, huyu jamaa inawezekana kama ndo akaachana kabisa na muziki sasa akaseto na maisha mengine ama namna gani?
Yeah.
Lakini kwa mujibu wa AY mwenyewe amefafanua na kuweka wazi kwamba hivi karibuni anakuja na kitu, kwa sababu ni kipindi kirefu hajaachia ngoma. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho lazima tu mashabiki wapate kuwa wanajiuliza uliza sana. Lakini zuri zaidi tu ni kwamba project ambayo atakuja nayo ama anakuja nayo AY, pia kuna watu ambao watakuwa wamehusika vizuri. Yeye amewaita wanajeshi wake ambao pia wanafanya muziki huo huo wa hip hop.
Da.
Kwa hiyo ni moja pia kati ya vitu vya msingi zaidi ambavyo inabidi tuvingoje, japo hajawataja ni wakina nani watahusika, lakini amezungumza tu kwa uchache.
Kila kitu kiko standby sasa hivi, bado ku release. I think mwisho huu August tunaweza kuanza ku release kazi zangu. Na sasa kuna kazi zangu na kazi za zingine za wanajeshi wawili watatu ambao tumejiorganize.
Get low when the whistle go.